A love day, so design kama tuna share yale ma love tu, tuna share yale makopa. Wait, yes, I'm surrounded by love pia hapa nilipokaa. It's crazy, right? Yeah, ni 5 Select Valentine's Day, so happy Valentine's kwa kila mtu ambaye anatazama show right now, by the way. Nijaribu kupiga story pia na watu kuwauliza ni nini chanzo cha Valentine's. Well, inajulikana kwamba kuna jamaa mmoja hivi alikuwa ni pastor way back huko, alikuwa anaitwa jina Valentine. Yes, big up sana ziende kwake. Huyu jamaa ni kati ya watu ambao walikuwa wanafungisha ndoa kati ya wanajeshi na wapenzi wa kawaida, kitu ambacho kilikuwa akiruhusiwi zamani. Yaani ukiwa mwanajeshi wewe ni mwanajeshi tu, hamna kufunga ndoa na nini na nini. So baada ya mfalme kugundua hivyo, akasema bwana, huyu jamaa mchukueni alafu mwekeni ndani tarehe 14, design kama ahukumiwe hivi, yani kifo kimkute, vitu kaa hizo. So by then yule jamaa ambaye alikuwa amemweka jela pia ni kati ya watu ambao walikuwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa anaumwa na alikuwa ni hawezi kuona, lakini huyu jamaa pia ambaye aliwekwa jela alikuwa ni doctor, ambaye ni Valentine, pia alikuwa ni doctor na aliweza kumtibu yule mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anaweza kuona vizuri, na alivyoweza kuona aka fall in love, kwa sababu yule mtoto wa kike alimwambia mtu wa kwanza ambaye nitakuja kumuona ndio huyu ambaye nita fall in love naye. So ali fall in love na yule jamaa ingawa alikuwa bado yuko jela na alikuwa akishahukumiwa kifo. So ilivyofika tarehe 14, well, akaandika barua yake ya mwisho na nini nini, then akamalizia to my Valentine. Yes, so that is what happened and that's how it went down. So wakaamua wa celebrate kama Valentine's Day kile inapofika tarehe 14 na nini bwana we. No. Crazy, eh? So dongo letu la leo, tabia ya kupenda zawadi alafu wewe utoi. Oya, kuna wanangu ambao huwa mnasubirigi kupokeaga zawadi tu. Yaani once in a while, man, once in a while. Na wewe basi tafuta zawadi hata kama huijui ni aina gani, basi fikiria tu au muulize hata mtu au ataka sehemu nini na nini. Anyway, usijali, mimi baadaye nitakupa idea zawadi ambazo unaweza kumpa mpenzi wako au mtu yote ambaye unampenda kwa siku ya Valentine, siku kama ya leo. Hiyo ndio dongo letu la leo. Nice. So as I promised jana kwamba show ya leo itakuwa na watoto wa kike tu humu ndani. Yes, finally we got the chance to kuweza kuwapata baadhi ya watoto wa kike pia waje 5 Select waweze kushow na kucelebrate na kushare their love and their feelings and their nini. Si ndio? By the way, kwa wale ambao wanatuma comments zao kupitia Facebook page yetu, kama huna line ya Vodacom mpaka sasa hivi unakuwa na feli, sababu internet ya kasi inapatikana Vodacom tu kuliko mitandao mingine yote. So ili uwe chap chap kuliko na watu wengine, hii comment yako isiload kwa muda mrefu na uwe unapata updates pale mtu mwingine anapo comment. Fanya kama unachukua line yako ya Vodacom right now, unajiunga pia na kifurushi cha Pindua Pindua pia, halafu tunateleza. So tuanzie mkono wa kulia. Si unajua mkono ndo huu, mkono wa kulia ndo kila kitu. Tuanze huku. By the way, pia kuna zawadi, hatuwezi kwenda hivi hivi ujue. So unajitambulisha, mimi nakupa zawadi, au sio?
Mimi naitwa Agnes, ni fashion designer.
Ni fashion designer. Happy Valentine's.
Asante.
Oh jamani, oh, it's all about love.
Mimi naitwa Flora, ni mwanafunzi katika chuo cha journalism.
Okay. Yeah, happy Valentine's to you too. Tuje huko pia. Jamani, ni mwanamtindo wewe, eh? Happy Valentine's to you too, sweetheart.
Naitwa Everin Ismail, wanapenda kuniita Mushkaina. Ni video queen na mfanyabiashara.
Happy Valentine's to you too.
Thank you.
Jamani, oi, unajua kugawa zawadi raha, mpaka yani unahisi kama vile yeah, shit. So zimebaki maua matatu, atakayenifurahisha nitamuongezea moja moja. Sema msije mkanipiga wanangu, mimi nagawa maua tu. Show ndo ilivyosema hivyo siku ya leo. Maana kaikuvizia bro pale nje, oya, unajifanya nini sana eh? Yeah. Na atakayetuma comments nyingi pia, next time I will invite you to share the show too. Yeah. Pia kuna cupcakes for the ladies, lakini this is me being romantic. Au nimejitahidi au? Nimejitahidi eh? I'm romantic, si ndio?
Yeah, you're trying to be romantic.
Nimeweza. Sasa sipati picha.
Umejaribu.
Nimejaribu eh? Yeah. Okay, fine. Tuanze huku. Wewe ni video vixen.
Yeah.
Mpaka toka tumeamka asubuhi mpaka sasa hivi umempa nani zawadi?
Cha kwanza nimempa mamangu.
Mama yako, yes, mama jamani.
Yes. Nimempa zawadi. Cha kingine nimempigia simu babangu kumwish tu vile happy Valentine, ni zawadi tosha pia.
Mama, baba.
Kingine wadogo zangu tumepika pilau tumekula.
Ah, hivi kumbe pilau sio mpaka Idi tu, Christmas nini, hata Valentine's pia inaweza likapikika likala.
Yeah.
Okay? That's nice. Kate. Hey, Kate na wasiwasi. Hey, toka umeamka asubuhi umempa nani zawadi Kate?
Sina aliyenipatia zawadi.
Uliosubiri kupokea eh? Okay, fine. Ukiambiwa like ni Valentine's, ni nini ambacho unakiwaza cha kwanza?
Kwa
Kweli mimi sina kaida ya kusherehekea Valentine.
Kwa sababu unakuwaga una mpenzi kila inapofika Valentine's.
No.
Oho. Unataka kumkataa bro wakati kishaandaa mbonge wa mzawadi hivi. Utasikia ah, kumbe okay. Wow. So, yeah.
Simkatai bro, sina mpenzi ya.
Yeah, you're single.
Yes.
So mtu single ana celebrate vipi Valentine's? Unajitrick mwenyewe au
Kiukweli mimi kama siku ya leo nimeamka asubuhi, ninampenda sana bibi yangu. Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kumcheki, kumjulia hali ya
Hey bibi, hivi bibi anajua Valentine's Day kweli?
kwa nini asijue?
Anajua eh? Naye ashakuwa na mpenzi sometime way back.
Babu yangu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Nice. Ukiamka asubuhi ukakuta boyfriend wako amempost mtu mwingine Valentine's, utareact vipi?
Yaani hata sijui niseme nini.
Wewe unaweza ukazimia.
Naweza hata nikazimia.
Haya, tuchukulie mfano hajamposti mtu yoyote siku nzima, hata wewe pia hajakuposti. Ni tatizo.
Amna, nitachukulia kawaida, maybe yupo busy.
Ah, kawaida. Inawezekana amewaambia wote sikilizeni, mimi niko busy sana. Wewe kweli niko busy. Irene niko busy sana, yani niko busy. Nani? Niko busy. Okay, fine. Tuchukulie ni zawadi gani ambayo unatarajia kwa siku ya leo kutoka kwa Bei nini, you know? Nimpe idea, nampa idea bro.
Mi zawadi inayotarajia upendo tu basi, sihitaji kingine.
Hey. Hey. Subiri ngoja nimuulize Kate. Kate, ni zawadi gani ambayo unatarajia kwa siku ya leo? Kama kuna mtu amesema anataka nimnunulie Kate zawadi. What were you expecting?
Kwa siku ya leo siwezi kusema zawadi. Ila mimi kwangu mimi kila siku mtu anaponipatia inakuwa ni zawadi.
Okay. Ah, nikajua eh? Hela je?
Si ndio pesa?
Pesa ndo zawadi, si ndio?
Ndio zawadi kwangu kila ninapopatiwa.
Unasikia? Ehe. So, wewe unasema ni upendo tu. Okay, fine. Toka tumeamka asubuhi, tumepokea zawadi yoyote kutoka kwa any person labda ya Valentine's?
Nimepokea zawadi ya salamu kutoka kwa mamangu na kwa marafiki, like zile wishes. Yeah, lakini kingine mimi ndo na expect kutoa zawadi.
Ah, wewe ndo una expect kutoa. Ni nani ambaye tutamhesabia wa kwanza maybe?
Yeah. Mimi natoa zawadi kwa sera tofauti kidogo.
Oho.
Sio boyfriend, sio whatever.
Sera tofauti. Ehe.
Yeah, na natamani nirudishe furaha kwa watu fulani.
Ah, na nice.
Yes.
I like that, yo. Well, maybe kuna watu wanakuwa wamepoteza furaha lakini zinabidi zirudi, right?
Yeah.
Nice. Okay, fine. Oi, tuko ndani ya Five Select right now, we're killing time like nobody's business. Nabidi tufungue safe ili nikupe baadhi ya ideas ambazo unaweza ukazifanya leo zikamfanya pia girlfriend wako au boyfriend wako and somebody you love ku feel so so special kuliko na vile tulivyozoea, right? Naam, nilikaa asubuhi pia nikafanya research kwa sababu inawezekana ni tukio ambalo sikutaka kulikosea kabisa labda siku ya leo, ili kukuweza kuhabarisha wewe ni zawadi zipi ambazo unaweza ukazitoa siku ya Valentine. Tofauti na tulivyozoea kila siku, right? Zawadi ya kwanza ni kuamka tu asubuhi na kumpigia mtu simu na kumjulia hali na kumwambia happy Valentine, yule ambaye ni muhimu kwako, you know? Inawezekana kuna wengine waliwahi hivi, kwa nini watu wanapenda saa 6 usiku? Eti oh, sasa hivi siku nyingine mpya happy birthday, siku nyingine mpya happy. Wait, somebody aamke, awe fresh, awe active, then umwish happy Valentine. Inawezekana ukamwambia usiku tena ukahisi wewe ndo wa kwanza, kumbe kuna mtu ashaanza. Kuna watu wanaekaga alarm. Anyway, hiyo ni zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili ambayo pia inakuwa ni ngumu sana kwa wenzetu Tanzania, sijui kwa nini, sijui ni sio utamaduni wetu, maua. You know, wanasemaga bunch of roses, especially red roses kwa siku ya leo. Sio mbaya pale unapoamua bwana hata mara moja. Unajua sio expensive. Bunch moja 20,000, sijui lile kubwa kabisa. Kama hili inaweza kuwa 30,000, unajua. Sio ni nyingi. Umeona sasa? So, sio mbaya kwa kukusanya pesa yako hata 30,000, 25,000 ukanunua a bouquet au bunch of flowers na ukamtumia yule umpendaye au yule ambaye unataka kumuonesha kwamba unamjali na yuko katika moyo wako. Easy as that. Na wale ambao mnaopokea haya maua jamani, msiyachukulie poa. Kuna mtu anapewa maua anaweka hapo, hata haweki kwenye maji, anaweka hapo. Oh, asante ha. Mtu akigeuza mgongo analiweka pale ua. Linachakaa, analiona liko pale pale. They are fresh flowers. Put them in a vase kwenye maji nini fresh. Zawadi nyingine, dinner.
Unaweza ukamtreat mtu kwenye dinner, chakula ambacho hajawahi kula au umeshamsikia mara kibao kwamba anatamani kwenda sehemu fulani au anatamani kula chakula fulani. Hiyo pia ni point nyingine ambayo unaweza ukamsurprise mtu ukamwambia, "Hey, you know what? Dress up nice, dress up good na kuja kuchukua baadaye, we go for dinner," na vitu kama hivyo, au movies. Yani ile sehemu ambazo yeye hajawahi kwenda anatamani kuexperience. Sawa. Point yangu ya tano na ya mwisho, you can record a video. Record a video. Either kwa kumwambia vitu 10 ambavyo unampenda kuhusiana na yeye. Inaweza ikawa ni funny, inaweza ikawa ni lovely, inaweza ikawa ni jokes pia sio mbaya. Just record a video of yourself, jirecord wewe na vitu 10 ambavyo unampenda, unavyovipenda kutokana na huyo mtu ambao unamtumia. Then send it to him au to her, then uone reaction yake itakuwaje. Hivyo ni vitu vitano ambavyo unaweza ukavifanya kwenye siku ya Valentine's ili kuweza kuweka furaha katika nyuso ya yule ambaye umpendaye. Tufunge safe letu, alafu nahisi wanangu nishawapa points kadhaa, so angalia na bajeti yako iko vipi bro kwa siku ya leo fresh.
Five select.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Zeni kama unabidi ujue tu ni mtandao mmoja tu hapa town ambao unaweza kufanya ukawa ni super, yani super fast, super smart, super kila kitu. Tunazungumzia Vodacom. Chukua line yako ya Vodacom chap chap ili uweze ku access au kupata internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Au sio? Today tumerudi mjengoni, so right now. Mimi nataka kujua kitu kimoja, si ndio? Kuna tatizo wewe kumwish rafiki yako Valentine's Day? Amna.
Rafiki yupi?
Yani rafiki yako, yani shoga yako. You know what I mean?
Hamna shida.
Yani shoga yangu, happy Valentine's.
Hamna.
So it's okay hata boyfriend wako pia akimwish mtu mwingine happy Valentine's.
Inategemea.
Inategemea na nini?
Yaani inategemea namuishi nani. Mi mtu ambaye simfahamu,
Si rafiki yake wa kike labda, yes, wewe umfahamu, yeye anamfahamu.
aise, nitamuuliza kwa kweli.
Rafiki yake wa siku nyingi sana. Eh?
Aniambie vizuri.
No, yani si rafiki yake. Yani unajua kuna ile kwamba rafiki tu wa kawaida, yani happy Valentine.
Yaani kama ni wa kawaida haina shida. Lakini kuna yule ambaye mtu unaweza kumwekea mashaka.
Yes, ni wa kike lakini
Huyu mtu simfahamu.
ni yupi ambao unajua, yupi ambao unaweza kumwekea mashaka yukoje?
No, yoyote yule. Huenda ikawa labda sijai kumuona naye.
Yoyote.
Yeah.
Ambaye huyu nani huyu?
Nani?
Au utamfuatilia tu kujua yule ni.
Rafiki yangu nimesoma naye, mbona simfahamu, mbona wengine nawajua.
Ah, sasa si hawa, yule yuko mkoani, unajua?
Kwa
Anasafiri safiri sana, safari za Dubai nini.
no, tunaweza tukaonana Instagram, Facebook, akaniambia huyu rafiki yangu nilisoma naye. So lazima wasiwasi kidogo.
Okay. Sure. Ukipokea leo zawadi kutoka kwa mtu humfahamu, hujawahi kumuona, humjui. Ghafla tu, boom, zawadi hizi hapa umeletewa samani, anaitwa fulani ameniambia nikuletee. Utazipokea au utamwambia, unajua kuna ile rudisha huko ulikotoa, you know.
Hapana, nitazipokea na nitauliza pia maswali, ni nani ambaye katuma hii zawadi, nitaka kufahamu ya.
Yeah, mkaka mmoja hivi yuko labda Vodacom pale kitengo cha masoko na nini, anasema anakupendaga sana kuona, kwa hiyo utazipokea fresh.
Lazima nitauliza vizuri mpaka nimfahamu.
Ndio huyo, yani yeye aliyetuma kaambiwa hivyo tu na anahisi yeye ndo anavyojua hivyo, information imeisha. Sema kuna kibahasha pia kwa chini.
Kiukweli siwezi kukataa zawadi, nitaipokea.
Asante.
Yeah.
Na baada ya kibahasha kwa chini, kitu napokea. Nice. Okay, unahisi ni mtu gani special sana katika maisha yako ambaye tukiacha wengine wote they deserve kupata zawadi siku ya Valentine's kwako?
Kwangu mimi mtu anastahili kupata zawadi.
Tukiacha mama na baba au waache au waishapataga nyingi sana.
Zawadi ipi sasa?
Yeah, yani Valentine's Day.
Hata salamu ni zawadi.
Ah, we.
Kumtakia mtu,
Alafu msiniambiage hayo mambo yenu ya salamu. Kila siku unanisalimia, hiyo zawadi gani?
nakwambia kumtakia mtu sasa tegemea aina gani ya salamu. Mambo, happy
Hizo zote ni salamu tu.
zawadi labda nitampa rafiki yangu wa kike labda ambaye tunashibiana sana.
Rafiki yako wa kike. Muongo. Ah, no, I don't believe that. Yo, I don't believe that. Flora, kuna watu ambao wanahisi Valentine's Day ni ya wapenzi tu. Wewe unahisi vipi? Ni kweli ni ya wapenzi tu au ni ya kila mtu?
Mi kwa upande wangu sisi kama ni ya wapenzi tu, ni kila mtu ambaye anaonyesha upendo kwa mtu yoyote. Hata mi na wewe tunaweza tukawa Valentine.
Wewe na mimi wewe. Miaka namuogopa yule mwana wewe. Namuogopa sana yule bro. Sasa akani wewe kweli. Okay, fine. Tuseme mimi hapa nimekualika Valentine's Day, si ndio dinner? Utakubali kwenda?
Ehe, umeona sasa? Haiwezekani kama mimi, haiwezekani. Yule bro asikie. Anyway, fine. Poa. Kuna cupcakes. Kuna cupcakes. Hizi ni me, I'm trying to be romantic jamani. So it's Valentine's Day. Everybody will take a cake. Nimebake mwenyewe by the way. Yeah, nimekaa jikoni mwenyewe nini. Azmabisha. Yeah.
Unaweza kuniambia ingredients ambazo ziko huko?
Ingredients ambazo ziko humu, unga wa ngano, mayai.
Hizo zinafahamika.
Sasa kuna ingredients zingine ambazo huwa zipo humu kwenye cupcakes eti.
Hakuna.
Kuna nini humu? Kuna unga wa sembe wa ugali.
Unga wa ngano is obvious.
Ehe, maziwa. Sema hizi nimetengeneza za vanilla juu. Nimeweka vanilla na a little bit of strawberry kiko mbali. Milk nimeweka 2 cups. Yes. Happy Valentine's Day. Yeah. Na nikajipendelea na mimi mwenyewe. So msijali, limbwata ambalo liko humu sio jingi sana.
Kula wote.
Tunashangaa tuondoke.
Ni kidogo kidogo. Yani si unajua eh? Sio jingi sana. So don't worry. Yani hata mkinipenda wote sio mbaya, si ndio? Tunapeana zamzam tu. Lakini pia leo ni birthday ya Eva pia, right? Si ndio? Yeah, jamani, humu ndani it's all about cakes baby. It's all about cakes. So nikaambiwa kwamba leo ni birthday ya Eva. Kuna watu ambao wamezaliwa siku ya wapendanao. Wewe unazaliwaje siku kama leo? So ina maana tunafanya birthday pia baadaye, right? Yeah, so it's Eva's birthday jamani. So tunakata pia cake humu ndani ku celebrate a happy birthday to Eva. Tuende kwanza kwenye break, tukirudi tutakata nice cake, but then nimeona imeandikwa happy birthday my love, I love you so much.
Mushkaina.
Yeah.
Oh, Mushkaina bana.
Eh?
Mushkaina.
Kwani haya maneno mimi nimeyatoa wapi? Yametoa wapi?
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
5 select.
5 select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
5 select.
5 select.
Hyper, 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 hyper.
Now, so we're back in the studio right now. Tumerudi studio na sababu kubwa ambayo imeturudisha ni kumwimbia pia Eva happy birthday humu ndani kwa sababu ameamua a celebrate birthday yake na sisi kwa siku ya leo. Crazy, right? How you guys feel? You feel good? Me, I feel good by the way. Happy birthday to you. Hey, happy birthday to you. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you.
Wow.
Kata keki sasa.
Wow, thank you.
Happy birthday to you, Eva, right?
Yeah.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Bwana, unajua kuimba?
Happy birthday dear Eva.
Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Kipengele cha kata keki tule.
Okay.
I love this part, man.
Tule.
Kata keki tule.
Kata keki tule.
Aliyefikiria yeye ana akili. Kata keki tule. Kata keki tule. Hey, happy birthday.
Yeah.
Umeshakata?
To you.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kumlisha boyfriend wako, si ndio? Ambaye oh, si ndio mimi au? Sababu namwakilisha ambaye hayupo. Mimi ndo nawakilisha jamani. So msinionee wivu sana. Yeah, mimi nakulaga kidogo, silagi cake kubwa sana. Daktari aliniambia nikila kubwa huwa napata ambao haina ice.
Niweke yenye ice ambayo haina ice. Ambayo haina ice.
Oh, mpigeni makofi jamani. Na vigelegele kidogo. This cake is so so beautiful, so lovely.
Okay.
Wengine wanaogopa kula cake kwa sababu wana lipstick. Wana lipstick. Mimi sio mbea, mimi napenda kuongea ukweli. Wanaogopa kula cake kwa sababu wana lipstick mdomoni. Wa, nigongee kitu cha mafiki hapo huku tunaendelea kula keki humu ndani kidogo. Mafiki, mafiki, play. Yeah.
Yani penzi lako tamu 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 hatari, unanikosha pale
This cake is lovely. Hey!
unaponyumbulika nyumbulika ombeni, yani dosalale umeniweza kabisa, sijiwezi.
Unaponyumbulika nyumbulika, oh baby. Naam, naam.
I'm your passenger, oh passenger, oh baby, I'm your passenger, oh passenger.
Sasa vinywaji, muda wa vinywaji. Naam, naam. Pale ndipo alipomlisha keki rafiki yake wa karibu sana. Ningependa kuwatangazia ndugu zangu ambao mko kwenye ukumbi kwenye siku ya leo, siku ya wapendanao. Naam, akiwa ameshamaliza kuwalisha watu keki, ameketi kwenye kiti. Sasa tunamkaribisha ndugu MC aendelee na shughuli yake kidogo. Sasa hapo ndo tunaingia sasa ndugu MC. Na really hao jamaa wana kazi bro. Nilikuwa sijui kweli, usisahau kazi ya mtu. Habari jamani, humu ndani muda wa chakula ni muda wa keki umeisha. So muda utakaofuata ni wa chakula. Tutaanza na bibi harusi, alafu tutafuata na mashoga zake.
Bibi harusi tena?
Okay. Birthday girl.
Au utafuta na watu zake wote. Okay, ni mtu gani ambaye ni lazima umpe zawadi leo?
Nimeshampa. Mama yangu ndo alikuwa wa kwanza kumpa zawadi.
Ah, mama yako umeshampa, your mama, okay?
Yeah.
Katie?
Bibi yangu.
Bibi yako.
Yeah, bibi yangu.
Yeah, babies, get ready baby. We coming. You?
Mi kusema ukweli wa Mungu.
We, kwani kuna ukweli wa mwingine?
Ukweli wa shetani.
Kuna ukweli wa Mungu.
Nimempa maneno.
Umempa maneno baby, eh?
Mama maneno. Eh.
Mwambie I love you so much nini?
Ah, mamangu.
Eh?
Mamangu.
Mamako. Naam. Oya, kumbuka pia leo unaweza ukajishindia pesa mingi sana kwa siku ya leo na ukaenda kucelebrate Valentine's Day yako vizuri tu pale tunapocheza Tatu Mzuka. Huenda bahati yako ikawa imedondokea tarehe 14, au sio? So mimi nakupa namba zingine za bahati uweze kujaribu. Kwa vile leo ni tarehe 14 nakupa na ni mwaka wa 2018, si ndio? So nakupa 148. Try that one out. This might be your lucky number, au sio? This might be your lucky day. Unaweza ukashinda pia pesa mingi ukaenda kucelebrate. Shukrani sana kwa wageni wangu ambao wameweza kufika kwa siku ya leo, mmependeza sana. Shukrani sana kwa birthday girl kuweza kucelebrate birthday na sisi. Baadaye unaweza ukaendelea na watu wako huko. Kama ukijisikia kutualika freshi, usipojisikia na sisi tutacelebrate na wapenzi wetu, si ndio? Nice. So, big up sana pia ziende kwa Vodacom kwa kuweza kusababisha mchakato wa internet ya kasi. Kama ulikuwa hujajua bado, inabidi ujue. Kama siku ya leo unahitaji internet ya kasi na ulikuwa ukisumbuliwa na internet zingine zote, be smart and be super. Chukua Vodacom. Chap chap. Line ya Vodacom very simple. Unasajiliwa, unapata internet yako ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Instagram
Mushkaina.
Mushkaina, hai?
Yes.
Cat_Milaya.
Okay.
Floselia.
Okay.
The Agnes.
The Agnes. Jamani, sisi tumemalizia hapo kwa siku ya leo. Kama wewe hujapata zawadi, imekula kwako. Sisi tushatoa na tumepokea pia. Nice. Bye bye. I'll see you guys tomorrow. We love you. Happy Valentine's Day.
What would it take to change your plans for the weekend? 'Cause I'm trying to kick it like E. The whole thing, the pre-party, the pre-sex. Then we hit the major league with a G's.
I like you, girl, in particular. You in particular. Say, I like your waist in particular. Yeah, say, I like you, girl, in particular. Yeah.